Tumsifu Yesu Kristo, familia ya Mungu. Karibu katika chaneli hii yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Leo nimeona ni vema tukumbushane na kualikana kuwa ni siku ya Ijumaa, tusisahau kushiriki ibada ya njia ya msalaba. Nami kupitia utume huu nimeona ni vema na haki tukumbushane Wakristo, ikiwa ni siku ya tatu kati ya siku 40 ya safari yetu ya jangwani kukimbilia wokovu wa Mungu. Kupitia jangwa, Mungu anatuongoza kwenye wokovu. Ni njia ya msalaba, Via Crucis, na pia ni njia ya mwanga, yaani Via Lucis. Mwanadamu katika mateso ya Kristo Yesu anaona mwanga na kupata matumaini mapya. Tafakari hii ina vituo 14 vya njia ya msalaba kadiri ya mapokeo ya kanisa. Hii ni sauti ya watu wasiokuwa na sauti, kilelezo cha mapambano kati ya kifo na uhai. Ni wakati wa kutubu na kumwongokea Mungu, tayari kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake, kwani hakuna linaloweza kushindikana mbele ya Mungu. Wokovu ni zawadi inayotolewa bure na Mwenyezi Mungu. Katika hali na mazingira haya, njia ya msalaba, Via Crucis, inageuka kuwa ni njia ya mwanga, Via Lucis. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, na kwa kifupi U Media, kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukukumbusha twende njia ya msalaba leo siku ya Ijumaa. Naam, pia nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili familia ya Mungu iweze kukumbuka na kualikwa kwenda njia ya msalaba kwa siku hii ya leo. Tujumuike sote. Hivyo kwa kushare katika mitandao mingine ya kijamii utakuwa pia umefanya utume huu wa upashanaji habari kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Vile vile nikusihi usiache kukomenti kufuatia taarifa hii ya kuhusu njia ya msalaba. Wewe unaelewa nini? Unaelewa vipi kuhusiana na njia ya msalaba, ibada hii ya njia ya msalaba? Mimi sina la ziada, ninakushukuru sana kwa kuwa sote katika upashanaji habari. Asante na kwaheri.